Rahbi, inawezekana vipi kwa helikopta hii iliyombeba rais yenyewe kushindwa kurejea, lakini iliyobeba mawaziri na viongozi wengine mbili zikarejea salama? Hili limekuwa swali linaloulizwa na watu wengi.
Kweli maswali mengi kuliko majibu, hasa tukio lenyewe lilivyotokea, lakini sio tu hilo, maswali yanauliza kwa nini maafisa wanne wa ngazi za juu wa serikali wapande helikopta moja, kwa sababu ukiangalia maafisa wawili wa ngazi za juu kabisa, rais akiwemo pamoja na waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian, kwa nini wakae ndege moja na helikopta nyingine zimefika salama, ila ya kwao? Yani kuna vitu vingi sana vinafikirisha. Alafu kitu kingine kuwa mimi mwenyewe bado nina maswali kwa sababu ingekuwa rais na timu yake wanatoka Teherani kwenda labda Isfahani kwenda Tabriz ilikuwa sawa, lakini rais anatoka Azerbaijan, kwenye mpaka wa Azerbaijan anakwenda Tabriz. Hapa ndio kwenye maswali. Hapa kuna nchi tatu, kuna Azerbaijan, kuna Armenia kwa pembeni, alafu anarudi kwao kwenda Iran. Azerbaijan ni mshirika wa uhakika wa usalama na Israeli. Azerbaijan ni mshirika rafiki wa Iran. Azerbaijan ni mshirika wa Uturuki. Sijui umeelewa hapa. Sasa wanafahamu kuwa wamekuwa viongozi wakilengwa sana katika mashambulizi mengi, wanasayansi na vitu kama hivyo. Sasa kwa kitendo hiki kutoka kwenye nchi ambayo ni rafiki wa adui yako mkuu bila tahadhari, hapo ndio imekuwa maswali mengi. Na vipi ndege ya rais mpaka signal ya GPS haisomi, iko wapi? Maswali ni mengi. Ni ajali kawaida, kwa sababu inaweza ikaletwa sababu kuwa kulikuwa kuna ukungu mkubwa sana ambao ulikuwa umetanda eneo lile, lakini kawaida huyu ni rais wa nchi, kiongozi wa pili mwenye nafasi kubwa zaidi ndani ya nchi baada ya kiongozi mkuu wa nchi, yani huyu ndio nafasi ya pili. Vipi helikopta yake inaweza ikatangulia kusema kuwa yenyewe ndio ilikuwa mbele na ikakutana na ule ukungu? Sidhani, maanake ilitakiwa itangulie labda ya jeshi, ya polisi, ya vitu vingine, kuangalia usalama kabla ya rais hajafika. Sasa helikopta mbili zimekwenda salama, ya rais ikanani. Maswali ni mengi.
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5, 98.7, 101.7, 107.3.
Arusha, Shinyanga, Dodoma, Dar es Salaam.